Taarifa kuwa mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila ametahadharisha kuwa endapo umoja wa katiba ya wananchi UKAWA utashindwa kuchukua dola kupitia uchaguzi mkuu wa mwaka huu itakuwa ni sawa na kujimaliza kisiasa. Kafulila amesema endapo UKAWA watashindwa kwenye uchaguzi huo hawataweza kuishinda CCM kwa miaka mingi ijayo, kwa sababu huu ndio wakati pekee katika historia ya vyama vingi nchini kuwa na umoja kupitia upinzani wao na umoja wa kitaifa. Kutoka Mbeya, Mkombe Zanda ndiye mwenye taarifa zaidi kuhusiana na kauli hiyo ya David Kafulila.
Haki! NCCR! Chadema!
Ni salamu za vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA, ambavyo ni chama cha Wananchi CUF, NCCR Mageuzi na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, zikitolewa kwenye mkutano wa hadhara wa umoja huo katika viwanja vya Uyole jijini Mbeya. Lakini licha ya vyama hivi kuonesha juhudi kubwa za kuimarisha umoja wao na kuunganisha nguvu zao kwa lengo la kung'oa madarakani Chama cha Mapinduzi CCM kwenye uchaguzi mkuu ujao baadaye mwaka huu, mbunge wa Kigoma Kusini kwa tiketi ya NCCR Mageuzi, Mheshimiwa David Kafulila, anatahadharisha kuwa huu ndio wakati pekee kwa vyama hivyo kutimiza lengo hilo, kwa sababu wana nguvu za pamoja, na endapo watashindwa kufanya hivyo itakuwa ni sawa na kujizika kisiasa.
Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi muhimu sana. Nawaambieni, tukishindwa uchaguzi huu itatuchukua miaka mingi sana kuwatoa jamaa. Hapa tulipofika ndio penyewe.
Pia Kafulila amewaasa wafuasi wa vyama vinavyounda UKAWA kuwa wasitumie kashfa za ukiukaji wa maadili kwa baadhi ya viongozi wa umma kama kigezo cha kufanya vurugu, na badala yake wasubiri haki yao ya kidemokrasia kwa kubadili viongozi kwa njia ya amani kwenye uchaguzi mkuu ujao.
Tuna uvumilivu. Mnaweza mkasubiri miezi iliyosalia mfanye maamuzi ya kura. Naogopa kwamba mnaweza mkafanya maamuzi kabla ya uchaguzi. Na tumekubaliana kwamba taifa letu tuondoe viongozi kwa sanduku la kura.
Nao viongozi wa UKAWA mkoani Mbeya wamesema watahakikisha wanawapa wananchi wagombea watakaokuwa msaada katika kusimamia maslahi yao.
Tunataka kupata wagombea ambao wataingia kwenye halmashauri kusimamia maendeleo yetu ya jiji la Mbeya.
Kuweka viongozi sahihi watakaoweza kusimamia mambo ya msingi ambayo yameshindwa kutekelezwa chini ya Chama cha Mapinduzi.
Vyama vinavyounda UKAWA vimekubaliana kusimamisha mgombea mmoja anayekubalika katika nafasi za udiwani, ubunge na urais katika uchaguzi mkuu ujao baadaye mwaka huu. Mkombe Zanda, Star TV, Mbeya.